Umoja wa Waokaji Tanzania TBA kwa kushirikiana na SIDO leo hii wamewapatia mafunzo ya uokaji keki, mikate na chokoleti vijana wapatao 90, ambapo Emma Kawawa, mkurugenzi mtendaji wa shirika la wanawake viongozi katika biashara Tanzania, amewataka vijana kutumia fursa mbalimbali zinazojitokeza.
Furahi sana kuona vijana wamejitokeza wengi kuja kujifunza wakiwa na moyo mmoja, wakiwa na nia ya kuendeleza biashara zao. Wengi katika darasa hili nimegundua kuna ambao wana nia hawajaanza biashara, na wengine wameshaanza biashara, na kuna wengine wametoka nje ya Dar es Salaam kwa gharama zao wenyewe kwa nia ya kuja kujifunza. Nawaomba kuambia, hakuna kitu kinakuja kwa urahisi. Kila jambo lazima utumie pesa, utumie muda na ujitume, ujitoe. Usipojitoa si rahisi. Kwa hiyo tuache kufanya vitu vya kutaka kupata kwa haraka haraka. Tujitahidi sana kujipata, kupenda kupanda, kwenda kusoma. Kusoma ndio kila kitu. Na kusoma ni ujuzi. Usifanye biashara kwa mazoea, fanya biashara kwa kutumia ujuzi.
Francisca Joseph, mwenyekiti wa Umoja wa Waokaji Tanzania TBA, amesema kuwa malengo yao ilikuwa kuwapatia mafunzo ya uokaji mikate, keki na.
Tumepewa mamlaka ya kutoa mafunzo ambayo yamewezesha mtu kupata cheti ambacho kinatambulika na serikali kwa ajili ya kupata nembo ya ubora. Okay. Kwa hiyo mafunzo haya yapo kwa ajili ya watu ambao ni memba na ambao sio memba wa Tanzania Bakers Association. Na mafunzo haya ni endelevu. Tumeshafanya, hii ni mara ya tatu. Hapa Dar es Salaam tumefanya mwaka jana na mwaka huu, na tumefanya Zanzibar. Na pia tuna mafunzo yanayokuja ambayo yatafanyika Arusha na Dodoma, na tutakuwa tumemaliza mafunzo yetu kwa mwaka huu. Sasa hivi wamehudhuria wanafunzi 90 na tumekosa fursa ya wanafunzi wengine 20 kutokana na miundombinu kwamba darasa ni dogo, haliwezi kuaccommodate watu wengi. Kwa hiyo bado tunaombi kwa serikali, wadau kuweza kutusaidia kupata facilitation ya kuweza kupata darasa.
Naye mkufunzi kutoka SIDO Jonathan John amewataka vijana hususani kutoka vyuo vikuu, vyuo vya kati na sekondari pamoja na wale waliopata elimu ya msingi kuchangamkia fursa, na SIDO wapo kwa lengo la kuwalea vijana.
Hamasisha vijana kwamba wachangamkie fursa. SIDO ni shirika ambalo linawalea vijana, kwa hiyo wachangamkie fursa. Kwa SIDO kuna fursa nyingi ambazo zinamfaa sana kijana, au ametoka chuo kikuu, au ajui kusoma na kuandika, awe darasa la saba, awe sekondari. Kakija hapa sisi tutamfundisha kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinahitajika sokoni, kwa sababu sokoni vinahitajika vitu mbalimbali, na hivyo vitu ndio vinavyotengeneza ajira. Sasa ni watu gani wa kuweza kusaidia kutengeneza hivyo vitu? Ni SIDO. Ukija SIDO tunakusaidia, unatengeneza vitu, mwisho wa siku unaweza kuishi mtaani, unaweza kufanya shughuli zako huko mtaani, kwa sababu dunia inahitaji vitu. Kwa hiyo lazima wapo watu wa kutengeneza hivyo vitu, na sisi SIDO ndo tuko ambao tunaweza kusaidia kutengeneza hivyo vitu. Unaweza.
Nao baadhi ya vijana waliohudhuria mafunzo hayo wamesema kuwa yataenda kuwasaidia kuwainua kiuchumi.
Catherine Moroni, nafurahia kushiriki katika mafunzo ya SIDO ya uokaji mikate, cookies na keki. Mpaka sasa tumeweza kujifunza jinsi ya kuandaa chakula kwa usalama, food safety, ndio kitu ambacho tunajifunza kwa sasa. Kwa hiyo nategemea kuweza kuandaa chakula ambacho hakitaleta madhara kwa mtumiaji. Na baada ya kumaliza mafunzo haya, nategemea kuandaa vyakula vyenye ubora na visivyokuwa na madhara kwa watumiaji. Na washauri pia wenzangu kuja kushiriki katika mafunzo haya kwa sababu inafundisha vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia kuongeza kipato chako na kuweza kukusaidia kuandaa vitu vyenye ubora wa hali ya juu na kukuongezea kipato.
Nategemea vitu ambao nitafundishwa niweze kujua zaidi na vitu ambao ninayo naweza nitazidi kuwapa wenzangu.
Je, Salama Abduli, mtaalamu wa uokaji, yeye analipi?
Hapa tuko SIDO leo kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wadogo, wapya na wazoefu ambao wanahitaji kujua zaidi. Mimi nipo hapa kama mwalimu kwenye section ya uokaji, nitasimama kwenye kipengele cha kuoka mikate. Kwa hiyo tutakuwa na mikate aina mbalimbali. Kwa hiyo wanafunzi wakiona haya matangazo wasio wanayapuuzia, ni vizuri wajirejiste, sababu kila siku tunakuja na mambo mapya.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.